Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa kwa jina la Jean Polepole, natoka katika Ministère de Prière inayopatikana katika province ya Sud Kivu, ville ya Bukavu, précisément Avenue Clinique.
Mimi ni mchungaji Apostolo Moses Abase ambaye nimepatikana kwenye vile ya Bukavu. Mimi naongoza kanisa la Ministries Bonde la Baraka ambalo linapatikana kwenye hopitale face à face ya klinike ya Bukavu. Ni hapo tunafanya maombi pamoja na neno la Mungu, na ibada zetu ni ibada za ufungulivu. Wagonjwa wanapona, wenye shida wamefunguliwa. Karibu sana. Sisi tumeingia tangu saa 1 mpaka saa 5 kila siku. Kuna watu wengi. Ukifika hapo utatupata na utaona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana na akubariki tena. Amen. Na leo tulikuya hapa kwa sababu ya mazungumzo ya kiroho, kwa kutaka kuhujiana neno la Mungu na kupartaje maisha ya kiroho kwa watu, ili watu waelewe nini inaowafunga wao wasijitambue katika dunia. Na teme yetu ya leo tutakao tumeongea juu ya pepo ine zinazomiliki mwanadamu, kumfanya mwanadamu asiwe na amani katika mwili na asiwe na amani katika roho. Pepo ine zinazomiliki mwanadamu, kati ya watu wanaooana na kati ya watu wanaokuwa karibu ya kuoana, lakini pia kati ya watu wanaotafuta maisha kwa nguvu na wasiipate na wametumia nguvu ya mwili. Kuna pepo ine ambazo zinakuwa zimemiliki mwanadamu asifikie, na tutasoma kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 26, Esaïe 26 chapitre 13. Tutasoma neno la Mungu na msomaji atakuwa tayari, ambaye atatusomea neno la Mungu anaitwa Pasteur Jean. Karibu.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Amen.
Biblia inasema mabwana wengine zaidi yako we Mungu wanaotumiliki sisi. Hiyo katika utafiti wa kiroho tulikuja kugundua kwamba hapana Mungu wa mbinguni ndiye creator, kuko mabwana wengine ambao ni wafalme wanaomiliki wanadamu chini ya jua. Na hawa mabwana ndio tunatamani kuwajua ni mabwana gani wanaotumiliki sisi. Bwana wa kwanza anayefanya mwanadamu asiwe na nguvu ya mafanikio, huyu pepo wa kwanza wanamuita Akiel. Yaani huyu Akiele anaitwa pepo ya umaskini. Wengi ambao huwa wanatafuta maisha kwa nguvu pa mjini Bukavu, watu wanatafuta maisha kwa nguvu, lakini maisha wanaoitafuta miaka na wanashindwa kuipata. Kwa njia gani? Kwa mfano, huyu pepo wa umaskini anapomwingia mtu, unaweza ukawa uko na masomo, unaweza ukawa na shughuli botike fulani, unaweza ukawa pia na biashara fulani, na familia yako inaweza kuwa ni familia ya kiroho, lakini kwa sababu huyu bwana wa umaskini amekumiliki, huyu pepo anakuikalia kwenye kichwa, na akikaa kwenye kichwa anakuletea udhaifu ya kutokufanikiwa. Kwa hiyo neno inachoitwa umaskini, umaskini ni roho. Ikiingia ndani ya mtu, huyo mtu anageuka kuwa maskini, anageuka kuwa mvivu wa kutafuta maisha. Ijapokuwa Biblia inasema Bwana ataibariki kazi ya mikono yetu. Pamoja na Bwana kusema kwamba ataibariki kazi ya mikono yetu, mtu anaweza kuwa na biashara lakini anashindwa kwenda kuingilia ile biashara kutafuta uchumi ili kesho awe mtu maarufu. Hii ndio inaitwa pepo ya umaskini. Aina ya pili ya pepo wa umaskini ikiingia ndani ya mtu ambaye Alisoma, inaweza ikamupatia nafasi ya kuwa nalala mchana. Wengine wataenda kwenye shughuli kutafuta maisha, meyeye atabakia kukitanda kulala. Hiyo ndio inaitwa pepo ya umaskini. Manake mtu anakuwa anajisikia usingizi mchana kuliko kwenda kutafuta maisha, anasikia usingizi na inambidi abaki nyumbani alale. Na utakuja kukumbuka kwamba huyu mtu usiku alilala, lakini ikifika asubuhi vipande vya saa 1 saa 2 anasikia usingizi kuliko hata usingizi ile ya usiku, kwa sababu hii roho inapomwingia mtu inamletea umaskini. Manake mtu akiwa mvivu, roho ya umaskini imekuwa imemtawala. Huyu demo wanamuita Akiel, au kwa makanisa mengine wanamuita Akela, ndio pepo ya umaskini. Na umaskini ni roho ikimiliki mtu inaweza fanya mtu, roho ya umaskini ikikuingia wewe mwanadamu, inaweza ikakufanya ukuwe una separate na wengine. Kwa hiyo inakuima marafiki ambao wanaweza kukupatia akili ya kufanya maisha, inakusepare na marafiki wale ambao wangefanya maisha. Me hii roho inakupatia rafiki mwenyewe naye hawezi fanya maisha, munakuwa mnaishia mu vagabondage. Hii njo inaitwa roho ya umaskini. Lakini aina ya pili, roho ya umaskini inaweza kukugombanisha na mtu, inaweza kukufanyisha kuleta fujo na mtu ambaye mnasikilizanaka naye, na ikiwa ule mtu iko na mamwae fulani ya kukusaidia wewe, alafu hiyo pepo inaanza kuleta ugomvi kati ya wewe na yeye, kwa sababu muachane. Na mnapoachana, basi hakikisha umaskini wako unakuwa unaendelea. Ndio maana nisema nitaongea juu ya pepo ine zinazopigana na wanadamu. Aina ya pepo wa pili ambayo nataka nimuongelee hapa, huyu pepo anaitwa Akam. Manake ni pepo wa separation, demon wa separation kwa wale watu ambao wanajua Kifaransa. Huyu anaitwa Akam. Akame, diable huwa anakuwa anamtumia kwa hali ya juu. Kitu cha kwanza kwa ajili ya mabinti, unaweza kukua na fiancé yako mnafanya miaka 5, lakini kama huu esprit Akame anaingia kwa maisha yako, au huu demon wa separation akiingia kwa maisha yako, anaweza kukuletea mwingine fiancé wa mupya, na ule fiancé wa mupya akifika, atafika na nguvu ya maneno kuliko huyo mchumba wako wa mbele ambao mmezoeshana. Na wakati ambapo huu fiancé wa mupya atafika, utaanza kuona kwamba ule fiancé wako wa zamani si kitu. Mawazo yako yote itakuwa ni kwa sababu ya huyu fiancé wa mupya. Ndio maana unaangalia kwamba bakianza kudoter mtu, bakianza kudoter fille, au bakianza kuleta mali, unaonaka kunatokea bengine babwana au bagarçons ba mingi banaanza kufika na banaanza kukutamani. Ile nono kukutamani ni kwa sababu bavunje ile mahusiano ambayo wewe ulikuwa nao zamani, kwa sababu huyu mtu wako akisikia kwamba kuna mwingine bwana ambaye kuna jiprésenter kwako, en direct amekuacha. Na akikuacha, wale mabwana ambao walikuwa wanakutamani sana, wao pia watakuacha. Huu njo anaitwa Akam, démon wa séparation. Démon wa séparation anaweza tosha mtu ndani ya bunyumba, aina ingine yake hii, anaweza tosha ndani ya mtu ndani ya bunyumba. Unaishi na bwana yako, mlianzaka maisha kwa njia ya umaskini, Mungu anawasaidia mnapata maisha. Wakati mnapata maisha, mnakuwa na mtu wa kazi munyumba, na wakati mnapokuwa na mtu wa kazi munyumba, en direct, wewe mwanamke unaweza kuona huyo mtu wa kazi ni wa lazima sana kuliko mwanaume wa nyumba yako. Na kwa sababu unaanza kuona huyo mtu wa kazi njo anakuwa mwanaume mzuri wa nyumba, basi fujo inakuwa ndani ya familia yako, kwa sababu huyu démon atahakikisha kabisa mwanaume wako ajue kwamba wewe unaanza kutoka na yule mtu wako wa kazi, na hapa fujo itaanza ndani ya nyumba. Huko mtakapoendea, Mtaendea kwa kuachana, hata kama haijalisha mmezaa watoto, hata kama haijalisha mlikuwa mnapendana sana, kwa sababu hakuna mwanaume wowote mdunia anapendaka bamchange, na hii itakuwa makelele, lakini makelele yenu itaanza kuwafikisha kwanza kwa kusamba kwenye mafamilia. Mtaanza kwanza kuita watu mkisamba. Baada ya kusamba bitashindikana, na bikishindikana ndio sasa unakutana watu, huyu anaenda ngambo na huyu anaenda ngambo. Huyu pepo wanamuita Akam, kwa sababu katika ulimwengu ya roho mashetani wana majina, wana majina, na kila shetani ana role yake ambao akitaka kumiliki mwanadamu anamumiliki kwa ile role. Roho ya kuachana achana inaweza kukupatia influence. Unaweza kuwa na influence ukaachana na mtu wa lazima na ukazani unapata mtu mwingine wa lazima, lakini ule mtu ambaye umeachana naye atakuja, ule mtu ambaye wewe umependa wa pili atakuja kukulumisha roho, na utaanza tarajia tena urudie kwa ule mtu wa kwanza, na ule mtu wa kwanza atakuwa amekuwa na maamuzi mengine mapya. Ndio maana nataka nikwambie ndugu yangu, katika kila hatua yote usisahau kumuomba Mungu. Mungu ni mwenye nguvu, lakini Biblia inasema mabwana wengine. Biblia haijasema bwana, inasema mabwana wengine. Signification mabwana wengine maana yake bale batu benye biko dehors na Dieu créateur. Njo tunapata huyu démon banamuita Akam, démon wa séparation. Anaweza kukuséparer weye na rafiki, anaweza kukuséparer weye na mkubwa wako wa kazi. Utakuwa na mkubwa wako wa kazi na umeoa, siku mke wako anakuja kukuangalia kukazi, mkubwa wako wa kazi anatamani bibi yako, na kitamani bibi yako anampa pesa, anampa kila kitu, anambeba hotelini huko na kule. Basi mke wako atakapoona ya kwamba huyo mkubwa wako wa kazi ndio amemweka vizuri, basi kutakuwa makelele na mtatengana. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, kama katika maisha inafaa kuwa makini. Ndio maana tunaambia watu maombi ni silaha kwa Mkristo. Maombi ni kitu ambacho kinasaidia mtu kushinda ulimwengu wa giza, kwa sababu ulimwengu wa giza una nguvu ya kupambana na wewe, na bila maombi we hauwezi weza. Ule ni aina ya pili ya pepo wachafu. Aina ya tatu ya pepo wachafu wanaomiliki mtu ni pepo wa kutokusikia. Kuna watu wengi, mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa anasema ye ni Katoliki, mwingine anasema ye ni Protestant, mwingine anasema ye ni Musulman. Hizi zote ni dini, lakini dini bila kuwa na Saint Esprit, Mkristu bila kuwa na Saint Esprit ni Mkristu mufu. Buyana yote unaweza kuwa nayo mu maisha yako, nguvu zote ambazo unaweza kuwa nazo mu maisha yako, urembo yote unaweza kuwa nayo mu maisha yako, bila kuwa na nguvu ya Saint Esprit hautaweza. Biblia inasema Yesu aliwaambia mitume, nendeni Yerusalemu, mkangojee kule kutakuwa msaidizi. Kwa sababu gani Yesu alitamani kuwaambia? Kwa sababu Yesu alikuwa amejua ya kwamba bila mtu kuwa na roho wa Mungu haezi weza. Shetani ana maslaha makubwa sana mpendwa. Shetani ana nguvu, shetani ana uwezo, na bila kuwa na roho wa Mungu wewe hautaweza na hautashinda. Ndio maana nataka nikwambie ndugu yangu, mapepo pia wana nguvu ya kupambana, na wana nguvu ya kupambana na watu wanaojiita Wakristo. Wewe ukiwa Mkristo, inaomba na Kristo akuwe ndani yako. Usipokuwa na Kristo ndani yako na ukajiita kuwa Mkristo, utashindwa. Wengine tunasikia wanasema kwamba milango ya kuzimu haiwezi shinda kanisa. Kiukweli milango ya kuzimu haiwezi shinda kanisa, lakini milango ya kuzimu inaweza shinda watu wanaojiita Wakristo kwa sababu hawana roho ndani yao. Kwa hiyo katika maisha yetu tunatakiwa tuwe na roho wa Mungu. Yule roho ndio atafanya vita pamoja na hizi roho za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mafundisho yetu ya leo kuna pepo mwingine Ambao tunataka tuzungumzie. Huyo pepo anaitwa Astaroth. Ule Astaroth ni shetani mkubwa sana kwenye maisha, lakini huyo Astaroth kazi yake ni kuima mtu conseil, hamu ya kutokusikia conseil. Kuna baadhi ya watu wengi ni waimbaji makanisani, lakini conseil ya kanisa hawaiishi. Kuna watu wengi ni wahubiri, ni mhubiri mkubwa, ana watu, kanisa yake imejaa watu, imejaa wingi wa watu, lakini huyo mtu ukimpelekea shauri anakwambia amejua kila kitu. Nataka nikwambie mpendwa, kuna siku Yesu alisema, watu wanafunzi walimuuliza lipi dunia itaisha? Yeye Yesu alijibu akasema ya kwamba hiyo ni siri ya Baba yangu aliye mbinguni, ndio amejua mwisho wa dunia. Sasa inawezekanaje wewe kuwa mhubiri wa habari njema na ukakataa mashauri? Mizimu yanaweza kukuokipe wewe, mizimu yanaweza kukuokipe ufanye miujiza, uponyeshe wagonjwa, lakini wewe ukose ufalme wa Mungu. Mizimu inaweza kukusaidia na kufanya kila kitu ambacho utaona kwako kwamba ni kitu cha maana, lakini siku wanakuja kukupatia shauri juu ya kazi, utakataa mashauri. Leo wafie mingi walibebaka mimba kwa sababu ya kukosa kukataa mashauri. Walikataa mashauri, akabeba mimba ya kwanza, akabeba mimba ya pili, akabeba mimba ya tatu, nguvu ya bufie yake ikaisha. Leo bagaso mengi bana magonjwa ya ukimwi. Ni juu ya nini? Mtu anafika anakwambia, au mchungaji fulani au mama fulani anafika anakwambia, ule mtu namuona hata ni wa munene vile, me ana magonjwa. Wewe kwa sababu unaona nje, hauone ndani, unajikuta kwamba unatembea na ule mtu kwa sababu ya kukataa shauri, unajikuta uko mgonjwa. Nataka nikwambie hapa Bukavu watu wengi wana magonjwa ya ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokusikia shauri. Watu wengi walishindwa kutoboa maisha, hawakuendelea mbele kwa sababu walikatala neno la Mungu lisikae ndani yao. Nataka nikwambie shauri kubwa katika maisha ya kiroho, kama mchungaji wako, penda shauri ndugu yangu. Kubaliana na mashauri. Mashauri ndio yanaweza kutoa chini na kukupeleka juu. Biblia inasema hivi, mbinguni kulikuwa kimya nusu ya saa. Mungu anauliza ni nani atakapokwenda kuigomboa dunia. Biblia inasema malaika wote walibaki kimya. Ino maana katika utafiti wangu Mungu alipenda ushauri, aliweka ushauri. Na tukichunguza mzuri, Mungu ana wazee mbinguni, ana wenye uhai wane. Wale wenye uhai wane sio tu kwa maabudu, lakini kwa ushauri pia mbinguni. Mungu ana wazee 24, wazee 24, sio tu kwa maabudu, lakini pia kwa mashauri. Sema amen. Ni kwa mashauri pia. Na Mungu ana sehemu nyingine, ana makerubi, ana maserafi. Kazi ya hawa maserafi na makerubi ni Mungu anawatumia kwa sababu ya wanadamu wengine. Na shetani kwa sababu alikataa ushauri wa Mungu, shetani alikataa uongozi wa kiroho kwa yeye aliyemuumba, alijikuta ametoka kwenye jina inayoitwa nyota ya asubuhi, lakini akaitwa nyoka wa zamani. Elewa kujua kwamba usipoipenda mashauri utakuwa nyoka kwenye maisha yako, lakini hautakuwa binadamu. Kwa sababu kuna watu tunaowajua leo ni binadamu, lakini hawa watu sio binadamu. Kwenye nje tunaona wana mikono, wana miguu, wana urembo, wengine wana mapendezo, lakini wao ni nyoka. Nataka nikwambie ndugu yangu, watu wengine unaofanya nao urafiki sio binadamu. Kwa sababu yule rafiki yako utakapomuonesha mchumba wako atakuzungurukia kesho, na akizunguruka kesho anakuendea kwa ule ule rafiki yako, na akifika kwa ule rafiki anakutukana wewe, anatamani yeye apendewe. Mungu akubariki sana. Unaelewa kujua kwamba sio kila mtu unatakiwa kumwambia habari ya siri ya maisha yako kwenye njia ya uchumba. Sio kila mtu unatakiwa umwambie habari yako. Nti ni pepo ine zinazomiliki wanadamu.
Kuna pepo ingine ni pepo ya uasherati. Pepo ya uasherati inamiliki sana maisha ya watu wengi, na hii pepo ya uasherati sio kwa ajili ya vijana tu, sio kwa ajili ya wazee tu. Pepo ya uasherati iko juu hata ya wachungaji, inawaweza wachungaji wengi. Roho ya usharati inaweza wachungaji wengi sana. Hii roho ya usharati inaweza wazee sana. Mtu anaweza ponyoka ukimwi mujenese yake, lakini anapata ukimwi muvieillesse yake. Aliipata juu ya nini? Kwa sababu kuna nyumba ya bulevi yenye anazoea, bakisha munywisha pombe anashindwa kujielewa, na akishashindwa kujielewa mara moja anajikuta alilala pale, na yule mwanamke aliyolala naye pale, anayempa ukimwi sio mtu, sio binti, anayempa ukimwi ni mtu mzee, mzee sana, akampatia huyu kijana ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukataa shauri. Katika ulimwengu ya roho tunahitaji mashauri, na pia katika ulimwengu wa mwili tunahitaji mashauri. Ndugu yangu mpendwa, nitamani kukuambia na dunia itakayotusikia, nataka uishi shauri. Shauri itamfanya mtu kuweza, shauri itamfanya mtu kujenga, shauri itamfanya mtu kuendelea, shauri itakuepusha na magonjwa mengi ya kiroho na magonjwa ya kimwili. Angalia mpendwa, nikwambie, kuna mtu ambaye siku zote za maisha yake akilala huwa analota nyoka. Ukilala sio nyoka tu unaweza ukalota, unaweza kuwa umelota watu waliokufa zamani, unalota umerudia kwenye masomo ambao umeishatoka, umeishamaliza masomo, lakini unajikuta uko ku village natale yenu tena, unalota uko ndani ya ile nyumba yenye mlikuwa kama zamani, na wewe unakuwa unaishi deja mu grande ville. Ile ndoto unaokuwa unalota inaonesha ya kwamba maisha yako, kama umelota wewe uko kwenye village, elo kujua kwamba maisha yako ya kimwili itaanza rudia nyuma. Na kwa sababu ya masomo mingi iko mkichwa yako na kiroho iko kidogo, tukikwambia wewe utasema kwamba hiyo ni mambo ya kupita, itawezekanaje nirudie? Biblia inasema hivi, Yesu alipokutana na Nikodemu alimwambia usipozaliwa mara ya pili hawezi ingia kwenye ufalme wa Mungu. Nikodemu ni msomi, lakini ilimzungurusha kichwa sana, hakuelewa na hakupata majibu. Yesu alikuja kumpa majibu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuirithi ufalme wa Mungu. Unanielewa ndugu yangu? Ndio maana nataka nikuambie, kuna ndoto nazo zilota, umeloteshwa zile ndoto, ndio maisha yako. Unapolota nyoka, elewa ndio kwamba una matatizo na shetani mwenyewe. Yule shetani tunayemhubiri hapa kwamba ni nyoka wa zamani, una matatizo. Lakini pia unapolota umbwa kwenye maisha yako, elewa kujua kwamba unalota roho ya uasherati. Katika hizi mapepo wana nguvu ya kukutumikisha bila wewe kujua kwamba umetumika. Na katika hii mfumo nao kuambia hapa, unatakiwa kuwa na maombi sana. Mtu iko na kapasiti ya kutembea na mtu mwenye kosa baba yake, juu ampatie $100, juu ampatie $50. Akikupatia ile $50, lakini anakuachia ile damu ya kizee, wewe utafanana mzee, utakuwa mzee, lakini carte d'électeur yako itaonesha kama wewe ni wa âge ya 26 ans, 27 ans, 28 ans, 29 ans, 40 ans. Lakini utaanza kureflecte vieillesse kwenye maisha, yani utavieillir sans le savoir. Kwa sababu gani? Kilichokuua ni tamaa, na mizimu ikikuingiza kutamaa ya pesa, ujue ya kwamba hauwezi kuwa unajikontrole kwenye maisha yako. Ndio sababu ni kukwambia kwamba unahitaji mashauri. Mungu ni mwaminifu kwa wale walio waaminifu, na Mungu ni mwenye haki kwa wale walio na haki. Ndio maana Biblia inasema ninawapenda wale wanipendao. Ino maana tukifuata Kiswahili vizuri, Mungu hawezi penda kila mtu, lakini Mungu aliumba kila mtu kwa staili yake. Anawapenda wale wanaompenda. Ukiwa kijana, Mungu anaweza kukupenda ikiwa wewe utafuata Masharti zake. Na ikiwa wewe ni mzee haufate sharti za kimungu, Mungu hawezi kukupenda. Ndio maana nataka nikwambie ndugu yangu, jitahidi sana kubaliana na mashauri. Usipoteze maisha kwa sababu ya dola 10. Usipoteze maisha juu ya kusema huyu ndio amenisaidiaka. Usipoteze maisha juu ya kusema ya kwamba kama huyo mtu siko pamoja naye maisha yangu itaisha. Maisha yetu iko mikono ya Mungu. Unaweza kuwa biro moja na kiongozi wako, lakini usimwamini, umwamini Mungu aliyekuumba, kwa sababu kile kiti kanaikalia anaweza kuwa alikipataka kudawa. Ndio maana mnaona watu wengine wako ndani ya mabiro lakini hawapatanake. Kwa nini hampatane? Wewe unaombaka Mungu na ule anaombaka Mungu wa mizimu, ana mizimu yake. Sasa muko kwenye biro moja, na kwa sababu huyu ana Mungu wake na huyu ana Mungu wake, mtaanza kuishi mabishano. Na ikionekana ya kwamba yule kiongozi wako ni wa dawa, basi anaweza kukufukuzisha kazi. Lakini ikionekana wewe una nguvu ya maombi ndani yako, basi yeye naye anaweza bakamumite. Maombi inaweza kutosha kiongozi kwenye alikuwa kwa sababu yako wewe, na ukakamata hiyo place yake. Natamani kukupatia baraka tu na kukutakia mafanikio mema. Natamani nikuongoze na kukuambia kwamba Mungu ni muweza yote. Kwa kumalizia, nataka nikuoneshe hivi: tukiomba kwa bidii tutashinda, tukiomba kwa nguvu tutashinda, kwa sababu yeye tunayemtumikia alishinda mauti na alishinda kuzimu. Na sisi tukiwa pamoja na Yesu Kristo tutashinda mauti na tutashinda kuzimu, na hizo ndoto unazozilota zitakuwa zimeanguka. Na hiyo uwe rafiki ambao unaokuwa mtegemea, utaona ya kwamba atakimbia kwa sababu wewe una nguvu ya maombi. Nataka nikwambie, shika sana ulicho nacho. Maombi ni silaha, maombi ni uwezo, maombi yanafungulaka vitu ambavyo haviwezi vikafunguka. Masomo yako inaweza shindwa kufungula kazi, lakini Mungu ana uwezo wa kuifungula kazi kwa njia ya maombi. Urembo yako, kuna wadada wengi ni warembo sana, lakini hawakuolewaka. Njia nini hawakuolewaka? Walipresente urembo buyana, lakini hawakuwekaka Mungu ndani ya buyana yao, na wakazeeka, hawakupataka wanaume. Sikiliza mpendo, haujawahi kuona mtu mwenye hana sura? Fata hata kwenye vile ya Bukavu, kuna wanaume wengi wana pesa, lakini ukienda ona mabibi wanao hawana sura. Na mwanamke ambaye hana sura, wanawake wengi ambao hawana sura huwa wanategemeaka Mungu. Ukitegemea sura, sura inaweza kukudanganya. Ukitegemea masomo, masomo inaweza kukudanganya. Sijasema usisome, lakini pamoja na masomo yako weka Mungu ndani ya masomo. Kuna watu wengine wanatumika miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, wanatumika mchana na usiku. Mwaka una miezi 12, una siku 360 na ngapi? Na tano mwaka. Tukihesabia masaa ndio tunaenda mbali. Lakini kwa nini hii miaka yote unatumikaka na huyauzaka kitu ya lazima? Kwa sababu umefungwa uchumi, uchumi yako imefungwa. Leo nitamani nikwambie katika ulimwengu ya roho kwamba jitahidi sana ufunguliwe kamba zinazokufunga wewe. Kamba zinazokufungwa sio kamba za mwilini. Kamba inayokufunga ni kamba ya rohoni. Mtu anaeneza 35 kwabo hayaoaka. Mtu anafika 40 hayaoaka. Mtu anafika 50 hayaoaka. Angali anategemea chungu ya mama yake ya bugali, angali anategemea mboga ya mama yake. Uone kama hii ni ufalme wa giza unao kufunga. Sikiliza nikwambie ndugu, mwanamke anazeekaka. Hii ni kwa ajili ya wanawake. Mwanamke anazeekaka, tumbu ya mwanamke inazeekaka, lakini mwanaume anakunjamaka mgongo na kingali anazala. Na nataka nikuelezea kwamba wewe utazeeka kwa sababu ya kukatala wanaume na kwa sababu ya kukatala Mungu. Unaweza kupata pia mwanaume unasema hakuistahili. So unasema huyu hakuistahili, anaenda naoa mtu mwingine.
Kesho wanazaa watoto, wanapata maisha. Utamkuta barabarani ule uliomdharau wewe, alafu atakupa lift, utasikia haya. Na hiyo wakati kiatu yako itakuwa imepasuka na mvua itakuwa imekunyeshea. Ndio maana nataka nikwambie, mtu anapaswa kuolewa kingali mtoto. Ndio maana ingia kwenye maombi. Hapana kuolewa umeisha kuwa mtu mzima. Isingelikuwa neema, Sara hangilizaa. Sara alizaa kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Hajazaa kwa sababu yeye ni mwanamke. Siku zake za kuzaa zilikuwa zimepita. Mungu alimjalia. Sasa nakuuliza, na wewe umejaliwa na Mungu? Wewe una maombi, wewe una neno la Mungu, buiwai ndio inakupita. Nataka nikwambie hivi mpendwa, tafuta Mungu kwenye maisha yako. We dada, tafuta Mungu. We kaka, tafuta Mungu. Hauwezi kuwa na 35 na ukingali kwenu. Unaona mtu anasema sasa kama mimi sijakomaa, ningali mtoto. Wewe una mandevu saa baba yako unasema ungali mtoto. Wewe umeisha kuwa mtu mzima. Mtoto hawezi toka ndevu, mtu mzima huwa anatoka ndevu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu ni mwaminifu kwa watu walio waaminifu. Ndio maana nimerudia, tumbu ya mwanamke inazeekaka na haitatoshaka tena mtoto. Sasa ukiolewa na unakuwa na 50, ukiolewa unakuwa na 40, kwa sababu dunia nayo inatuchezesha. Chakula tunayoyakula haitupermettre tusifikie menopause. Angalia nikwambia kwamba wakati ambapo wewe unaolewa na miaka ilishapandilia juu ya buiwai ya ukatala Mungu na ukatala maombi, nataka nikwambie hata ukipata ndoa, huyo mwanaume atakufukuza kesho kwa sababu haukumpatia mtoto. Wanaume wanaoa kwa sababu wapate watoto, hatujaoa kwa sababu tusiwe na mbegu. Na ndio maana nataka nikwambie, maombi ni silaha kwa Mkristo. Mtu mwenye muko naye miaka moya amelunga ndoa, ulikuwa kundoa yake, anazala mtoto wa kwanza, anazala mtoto wa pili. We kazi yako ni kurépondre ma kitchen party. Lakini siku gani batarépondre kitchen party yako? Kazi yako ni kwenda mkatedrale, kwenda msepake, kusherekea ndoa za wenzako. Lakini ukipata mwanaume wa kukupenda, oh, tulisomaka naye, oh, huyu tulitumikaka naye, oh, huyu haiko mwenzangu, niveau yake na yangu. Sijua kama na wewe ulishakuwa engineer na mametre ya kupima niveau ya wanaume. Mungu akubariki. Nitaka nikwambie hiyo ndio kifungo unaokuwa nayo. Kwa kuelewa kifungo inaomba ufundishwe. Kwa kuelewa kwamba uko kwenye gereza la shetani inaomba ufundishwe. Magharibi ya leo nakutakia baraka za Mungu. Magharibi ya leo nakutakia Mungu akutumie. Magharibi ya leo nakutakia Mungu atembee pamoja na wewe, kwa sababu Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa, na inaongeza itakuwa nil sans effet. Mais silaha za giza haziwezi kuwa nil, haziwezi kuwa annulé mu maisha yako wakati hauna nguvu ya maombi. Unapenda pesa lakini haupende Mungu. Unapenda pesa me haupende kazi. Mtu anapaswa ishi juu ya kazi. Unaomba Mungu, maana Biblia inasema nitaibariki kazi ya mikono yangu. Ndio Mungu anatuambia. Mungu kwa kumweka Adamu mubustani ya Edeni, Adamu hakuchekaka mubustani ya Edeni, mpendwa. Hakuchekaka, alifanya miaka 800 hakucheka. Lakini siku Eva alifika mubustani ya Edeni, Adamu alicheka. Adamu alicheka. Sijue kama wao unangoya nini kuolewa. Wanaume 500 umeisha jua kiuno ya kila mwanaume, mrefu, mfupi, hawa wote umeisha kuwajua. Sasa butamu gani unayohitaji tena? Unahitaji kuwa kwako, unahitaji kala kwako. Mungu akupatie nafasi ya kutawala. Hebu tuseme amen. Pata nafasi ya kutawala. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka sema Mungu akuwe pamoja na wewe. Shika maombi, shikilia neno la Mungu, tafuta Mungu, utaishi baraka za Mungu. Mungu ukiwa naye anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hii yote inatokana kwa habari ya maisha ya kimwili na maisha ya kiroho, kwa sababu ukigonga mlango aliye ndani atajua kama kuna mtu nje, we hautalobana. Sasa odi ambayo sisi tunataka wewe uwe nayo ni Mungu. Mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu, nimechelewa kuolewa.
Mungu atakamata mwanaume moja atakupatia. Mpigie Mungu magoti, mwambie benzangu nisoma nao balisha niacha kimaisha. Mungu atakusaidia, atakuconnect na mtu mwingine ambaye ameisha endelea mbele. Kuwa na rafiki ambaye alishakaendelea mbele. Achana kuwa na marafiki ambao hawajaenda mbele. Tafuta rafiki mwenye alishakaendelea kimaisha, yule rafiki ndio atakusaidia. Sasa kwa sababu ya kifungo uliokuwa nayo, una marafiki wasioenda mbele. Mimi sijakwambia kwamba uwe na vita na watu wasioendelea. Nakwambia uwe na urafiki na watu walioendelea mbele, kwa sababu aliyeona njia wa kwanza ndio atakaye kuonesha na wewe njia. Marafiki wako wote ni watu ambao walivunja nyumba. Hujawahi kuona fia anasema ni mie mimi nazoenaka na bagarso tu, mie ni bagarso tu. Kuku na paka abawezi kuishi pamoja, panya na pusi abawezi kuikala pamoja. Hiyo unaotuambia wewe ni usharati, wewe ni msharati, tunakujua hiyo. Oh, warafiki wangu wote ni wanaume, wadada wanakuwa waiwai. Mbona wewe ni muiwai? Kwa sababu katikati ya wanaume. Mungu awabariki. Ninakuhubiri popote ulipo duniani, taka kujua ya kwamba Mungu akupe kibali, Mungu akutie nguvu, Mungu akupatie vision, uwe na macho ya kiroho ya kujua unatoka wapi, unaenda wapi, na kwa mwisho miaka yako inaendelea. Mtu akiwa na mapepo ndio anasemaka oui moi je niko ningali na rajeunir. Wewe una rajeunir, wewe mwenye ngozi inaanza kunjama vile. Wewe haurajeunir, wewe uko unaenda mbele, haujarejenir. Ndio maana nataka nikwambie umekomala. Daudi aliingia kwenye royaume akiwa mtoto. Josefu alifika Misri akiwa mtoto na akamiliki Misri. Na nataka nikuambie Sulemani alikamata kiti cha ufalme akiwa bado mtoto. Sasa angalia maisha yako wewe na maisha ya wale ninaowaongelea. Wewe unakuwa mzee kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Tena tatizo, kifungo ambao uko nayo wewe, kifungo ambao uko nayo wewe, unapenda banamuke benye hawawezi fanya kazi. Njo maisha unataka. Oh, ule chéri, ule chéri. We unapenda beauté kuliko kazi. Mwanaume anayejijua anatafutaka mwanamke anayejua kazi, na mwanamke anayejijua anatafutaka mwanaume anayejua kazi, kwa sababu dunia ya leo ni dunia yenye tutasaidiana. Mungu akubariki, tusaidiane. Usipende mtu mwenye hata kusaidiaka mu maisha, penda mtu mwenye atakusaidiaka mu maisha. Kifungo inaweza fanya mtu asifikie malengo ambao anatarajia. Mungu akubariki, amen.